Kesi ya makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya serikali ya Tanzania na Dubai IGA inaendelea hii leo katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, ambapo kumeibuka ubishani wa kisheria katika baadhi ya vifungu vya mkataba kati ya upande wa mashtaka na upande wa utetezi. Wakati wa kutoa majibu ya nyongeza kati ya wakili wa mashtaka Boniface Mwabukusi na wakili wa upande wa utetezi Stanley Kalokola. Kilichosababisha mabishano hayo ni kifungu cha 46 cha mkataba wa Vienna Convention, ambapo upande wa utetezi umepinga kuwa kifungu hicho hakikuwepo kwenye hati ya mashtaka, ambapo mahakama imeingilia kati na kutoa amri upande wa mashtaka kujikita kwenye hoja ya msingi. Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Kakuru Msimu kutoka Mbeya kwa ajili ya kufahamu mengine zaidi yaliyoendelea hapo mahakamani. Habari ya mchana Kakuru, karibu tufahamishe ni nini kiliendelea hapo mahakamani.
Asante sana Halima Shebuge. Kama ulivyoelezwa ni kweli mapema hii leo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya upande wa mashtaka kufanya marejeo ya majibu kufuatana maswali ambayo majibu ambayo yaliwasilishwa na upande wa utetezi. Kama ulivyoeleza, kumekuwa na mabishano ya kisheria kwenye baadhi ya vifungu ikionyesha kwamba hicho kifungu cha 46 ambacho upande wa mashtaka ulikieleza hapo baadaye hakikuwepo kwenye hati ya mashtaka, na hali hiyo ikaibua mabishano ya kisheria kati ya pande hizi mbili zinazobishana. Lakini nieleze tu kingine kwamba mbali na hicho ninapozungumza hivi sasa Halima, mahakama imeahirishwa mara baada ya upande wa utetezi kumaliza kujibu hoja ambazo ziliwasilishwa na upande wa utetezi. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza hivi sasa mahakama tayari imemalizika katika eneo hili la Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, na jaji kiongozi wa jopo hili Dunstan Ndunguru ambaye alikuwa akiongoza majaji watatu ambao ni Jaji Mustafa Ismaili na Jaji Abdi Kagomba wamehitimisha hadi tarehe 7 mwezi wa 8 saa 3 asubuhi ambapo watafika hapa kutoa hukumu ya kile kilichojili wakati huu wa takriban siku 4 ambazo tumekuwa hapa tukiwajulisha Watanzania nini kinachoendelea katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya. Lakini ikumbuke kwamba Halima, kulikuwa na hoja sita ambazo ziliwasilishwa na upande wa mashtaka, na hoja hizo jana zilianza kujibiwa kwa maana upande wa serikali, lakini baada ya upande wa serikali kumaliza ikawa ni zamu ya upande wa waleta mashtaka ambao ulikuwa ukiongozwa na wakili Mpoki Mpale pamoja na Boniface Mwabukusi, Livano Ngali Mtunda na pamoja na wakili Filipu. Wote hao wanne walikuwa upande wa mashtaka, lakini upande wa utetezi umekuwa na mawakili nao wanne ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu aliyeanza mwanzo alikuwa ni wakili Hani Changa upande wa wakili wa serikali akiongoza mawakili wenzake watatu au wanne. Lakini leo hii pia alikuwepo yeye mwenyewe, lakini siku za nyuma zile nyingine alikuwepo wakili wa upande wa utetezi alikuwa akiongoza jopo hilo, alikuwa ni wakili Maki Mlwambo. Kwa hiyo hayo ndio tutasema yamejiri kwa takriban siku 4 hizi katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, na Watanzania wanaosubiria sasa hivi wanasubiria majibu hayo yaliyotokea hayo leo. Lakini kingine kilichojiri mara baada wa kabla ya kutoa siku ya hukumu, hakimu anayeongoza jopo hili kwanza amewashukuru Watanzania waliofika katika mahakama hii kufuatilia nini kinachojiri, na kweli kwa siku zote hizo 4 mahakama ilikuwa inajaa. Kwa hiyo akatumia nafasi hii kuwashukuru Watanzania, lakini sifa za pekee kabisa zikamwendea wakili Boniface Mwabukusi ambaye kwa nyakati nyingine amekuwa ni mwanasiasa, lakini akampongeza kwa kucheza nafasi nzuri kwamba awapo kwenye ulingo wa siasa anawajibika kisiasa, lakini akija kwenye mambo ya mahakamani anacheza mpira wa kimahakama. Kwa hiyo hayo ndio yamejiri Halima katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya kwa siku ya leo.
Azam TV, burudani kwa wote.